Nakwambia yani uondoke. Maana kwanza kula kwenyewe lakaa kwa siku tunakula lakaa hii moja. Mara kwanza tulikuwa tunakula lakaa tano. Ukiamka asubuhi mayai unagonga mule. Sasa hivi mimi hela sina. Naomba wewe uondoke kwenu.
Mimi hapa siondoki. Nimesema mimi hapa siondoki.
Kwa sababu gani?
Wewe unavyofikiria kwamba mimi sijui habari zako? Sijui kama wewe una kimada.
Mimi na kimada?
Ndio. Au unavyofikiria mimi sijui.
Hizo dharau zako wewe. Hizo dharau mimi
Unasikia wewe?
Unasemaje? Unasemaje?
Usinichukulie poa, umesikia wewe?
Una
Usinichukulie mimi poa, sawa eh? Sio kila siku mimi ninakunyamazia, unanipiga, unanikung'uta, alafu bado nasikia una vimada vyako unavyofikiria mimi mjinga niondoke ili aje akae kimada wako hapa.
Nikuchukulie poa. Kwa hiyo sasa hivi
Mimi hapa siondoki na huyo kimada wako atakuja hapa tutalala kitanda kimoja watu watatu. Siondoki.
Sasa mke wangu, hii nyumba ya kwako ya kwako.
Ya kwako.
Kajenga nani?
Umejenga wewe.
Sasa kwa nini unang'ang'ania kukaa hapa?
Kama ulinitoa Sungwi niko hivi na miduara basi nitaondoka. Lakini kama ukunitoa Sungwi mimi siendi kwa kakaangu.
Bwana shemeji, nimekuita nyumbani. Hata mimi pia nimepoteza muda wangu kukusubiri wewe.
Ndio.
Najua umeenda tofauti na muda.
Sawa sawa.
Hata nikikwambia unilipe sidhani kama utanilipa. Nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu. Juu ya swala dada yangu kumfanya ngoma na kuanza kumpiga.
Sawa sawa.
Ipo hivi. Wakati tunakuozesha dada yetu, hatukukuozesha kwa sababu ya kumpiga. Na kama ulikuwa unajijua unajua kupiga, kuna familia Francis Cheka, kuna kina Mwakinyo, kuna Kiduku, kuna Mfaume Mfaume. Hatukukuozesha ile familia yetu sisi kwa ajili ya kwenda kuifanya ngoma. Au kuona familia nyingine ukaja kuoa familia yetu. Familia yetu sisi ni familia yenye maadili. Tunaijua dini. Na ndio maana tukakuozesha. Hivi unadhani unavyofikiria katika kitongoji hiki chote kuna mwanamke ambaye anaweza akakuonea huruma wewe ili awe mkeo? Tulikaa sisi kukuingiza miongoni mwa wanaume, lakini sio mwanamume uliokamilika ujiite mwanaume mbele ya wanaume.
Shemeji, hizo dharau kwanza umeniletea.
Kukwambia ukweli leo mimi kwa dharau, si ndio?
Huo sio ukweli, bali unanikashifu.
Kukashifu vipi? Kukwambia ukweli wangu?
Kwani mtu akikosea apigwe?
Umekosea mara ngapi?
Mimi ule ni mke wangu na thamani ya kumpiga.
Niambie kitabu gani kinachosema mwanamke akifanya kosa anadundwa? Alikuja kwako hana kovu, lakini dadangu leo amekuja ana nundu. Wewe umekuwa kiwanda cha nani? Cha ngano? Au umekuwa kiwanda cha mila kumtoa dadangu manundu?
Mtu akikosea sharti apigwe. Na yule mimi ni mke wangu.
Si umesema hiyo sheria? Nataka uniambie kigezo kipi kwenye sheria ya dini inayosema mwanamke akikosea anapigwa?
Alafu shemeji, mbona unachonga sana kama Salama Jabiri au Dida mwanamchongo?
Nimeshakuwa Salama Jabiri.
Maana unaongea sana muda wote unaongea maana kama Dida sasa. Kipindi chake kikifika ndo anachonga sana cha taarabu kile. Ndo wewe sasa.
Ndo faida kwako. Sasa hivi umeamua kunitusi, kuniona mimi Dida, mimi Salama. Nitakunyanyua kwenye stuli.
Sasa shemeji, hayo mambo mengine.
Kwani unadhani mpaka kukunyanyua wewe kukuweka kwenye stuli wewe ulikaa mwenyewe hapa? Kama umeshindwa kuishi na dada yangu, ipo hivi, nitakuja kumchukua dada yangu kama utajirudia tena. Na wewe nitachokufanya, sidhani hata kama mama yako alishawahi kukupiga hivyo baba yako. Na kama baba yako alikufa, basi kipigo nitachokipata baba yako atatoka atasema inatosha.
Ndio.
Sina mjadala na wewe, na kuomba unyanyuke uondoke.
Mimi nitaondoka taratibu.
Unaweza kwenda.
Wewe utabaki kuwa shemeji yangu.
Sawa, unaweza kwenda.
Hamna shida.
Nenda.
Sawa. Bi Mariam, nadhani kama nilivyokuambia kwamba kuna mgeni nitakuletea, ambao mgeni mwenyewe ndio huyu. Anaitwa Bi Rukia. Nimeona hapa nyumbani kazi ngumu hapa zinakubanabana. Ndio maana nikaamua kumleta huyu. Atakuwa kama mke mdogo, wewe utabaki kuwa mke mkubwa. Kwa sisi Waislamu dini zetu kwanza hairuhusu kukaa na mke mmoja tu. Kama una uwezekano unaweza ukakaa na watu wanne, watatu.
Ndio.
Ili mradi tu kuweza kuwatimizia mahitaji. Kama huku unakula nusu, huyu naye anakula nusu. Kama kulala, huyu atakuwa na sehemu yake ya kulala na wewe utakuwa na sehemu yako ya kulala kama mke mkubwa.
Ndio.
Na tutawekeana zamu. Kama siku tatu wewe, siku tatu huyu. Na kwenda na mimi mwenyewe kulala kule. Na lolote litatokea hapa ndani, naombeni mnipate mimi.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Kama baba mjengo hapa ndani. Nisije nikasikia malumbano malumbano. Hilo swala ondoeni.
Sawa.
Na mtu ataoleta sana maneno hataki kunisikiliza mimi kama mimi ambao mimi ni baba mjengo hii nyumba.
Ndio.
Namwandikia talaka aende kwao. Na hilo mimi nimemaliza. Nenda kamwandalie mgeni ili tuweze kula, tuangalie mambo mengine.
Sawa, karibu. Asante dada. Kama nzito. Unaona hii? Mume wangu, maana kuogesha hapa uwanjani unaiua.
Sijui.
Yaani nataka nionyeshe mfano hapa mtaani. Mimi najua mapenzi. Unielewa? Mapenzi haya wanapata wafalme, machifu. Na hii pipi kazi yake unaijua?
Ah, kula.
Hii sio kazi yake kula. Kazi yake kusugulia magaga.
Ah.
Watu wanasugulia mikamba ya nailoni au mawe.
Ndio hivyo mke wangu gani bora nisubiri.
Sasa mimi leo nakusugulia hivi pipi. Ai!